Kabisa, lakini anakimbia maombi. Ni kama maombi ni mwasho fulani ambao unaweza hata ukavua nguo. Nikawa najiuliza kuna shida gani? Leo hii shetani hababaiki na makanisa hata liwe limejaa mpaka nje. Kama wale watu nature walio nayo ni nature iliyozaliwa na adui. Kama utanielewa ninachosema. Kama hivi tumekaa, haimbabaishi shetani wewe kuwepo hapa kama una nature nyingine ya kwake, sio ya Roho wa Mungu. Narudia tena. Narudia tena. Una nature labda ya ulafi ambao utakupeleka kabisa jehanamu. Shetani anaambia tulia, hilo kanisa usihame. Si hawaondoi huo ulafi, tulia kabisa usihame hapa. Una nature kabisa ya uzinzi utakaopeleka jehanamu, anasema tulia. Yaani tulia. Huu si hata uhutubiage yeye. Huu hata unaona ni halali yeye, tulia. Endelea kutoa sadaka na uwe unawasalimia watu Salemu, wakishindwa Salemu waambie nani Emmanuel, kama hakuna Emmanuel waambie Bwana Yesu asifiwe, kama hakuna Bwana. Yaani tulia. Una utii wa kumtii shetani ila unashindwa kumtii Mungu. Anasema tulia, maana kilichozaliwa katika kutotii akiji kunifukuza. Kwa hata ukisema kwa jina Yesu ninapiga mashetani, nimepewa maombi na nabii, tuna makaratasi 12 ya kumpiga adui, adui yangu apigwi. Maana najua kuna roho ya uasi imezaliwa ndani yako. Wewe maagizo huo uyafuati. Kwa shetani hana shida na wewe, hata ukiomba paka unamrushia mtu maji mate, kwa jina Yesu ninapiga, hata lisauti liwe kama bomba limepasuka mjini. Sikiliza, shetani hana shida na maombi hayo, maana kuna kitu cha kwake kimezaliwa ndani yako. Leo hata utoe sadaka, nabii nakupa zawadi nzuri sana, ninakupa nabii, nataka uvae kuna nani ya kuvaa. Shetani hana shida na sadaka zako, anafurahia, toa tena na nyingine ilete. Lakini ukiwa umezaliwa katika Mungu ndio unaanza upinzani, kwa sababu chochote utakachokifanya kitazaa nature ya Mungu, kitazaa kazi ya Mungu, kitazaa matunda ya Mungu. Kwa mtu anaimba, okay? Shetani ana shida na nyimbo zake. Hata useme kweli Mungu ni baba, shetani anasema nami ni Mungu wa dunia hii ndio baba yako. Kweli Mungu ni baba, anakukumbusha ndio, mimi ni baba yako, mimi ni baba yako. Shetani watabishe. Kwa nini nature ya Mungu inasumbua? Hata maombi wanaweza wakaomba ukoo mzima wakakubalika kabisa. Wewe umewahi kuona maaskofu wanaalikwa, tuombe, amina, amina, wanakubalika. Aje mtu mwenye mfaya aliyezaliwa na cha kimungu, utashangaa huyu hayupo kwenye utaratibu, sio wa usharika wetu. Mna makanisa mengi, mna makanisa mengi ila hamna watu wa Mungu wengi. Mtu wa Mungu sio nabii wala mtume. Mtu wa Mungu ni mtu ambaye kitu cha kimungu kimezaliwa ndani yake. Unanielewa ninachokisema? Hata wewe unaimba kwaya, hata unahubiri kama mimi, kama hakuna kitu kimezaliwa ndani yako, yani devil anajua wakikutazama hivi, ulimwengu wa roho, kama tu wachawi wanaweza kuona alama ya damu ya Yesu kwamba huyu yuko hai kiroho. Shetani ikoje? Huwezi kumdanganya shetani wewe. Sasa kati ya vitu ambavyo Bwana amesema warudishie ni hiki, nisikilize. Unapoondoka kwenye birthday hii, jenga msingi wa maombi. Yeyote anayekataa maombi tayari amezalishiwa kitu cha adui. Ile hali inayokufanya ukatae kuomba ni kitu cha adui ndio kinachokataa kilichozaliwa ndani yako. Leo usiseme ni uchovu, leo usiseme ni ratiba nyingi, leo usiseme mimi sijazoea, lakini niliomba vizuri wiki iliyopita. Hapana! Hali ulio nayo mbaya ya maombi, kitu cha adui kimezaliwa. Ndio maana Yesu alikuwa mwana na Baba anasema huyu ndio mwanangu mpendwa anayependezwa naye, msikilizeni. Angalia, alianza na maombi akamaliza na maombi. Nini? Kwa sababu mtu ambaye ndani yake kila siku kinazaliwa cha kimungu atazaa tabia ya maombi, atazaa tabia ya maombi, atazaa. Kwa sababu maombi sio tu Mungu nipe suruali, Mungu nipe kaputula, Mungu nipe miwani mikubwa, Mungu nipe wigi, Mungu nipe. Sikiliza, maombi hayakupi tu, maombi yanakufa.
Uwe unavyotakiwa kuwa. Kwa maombi yanakuzalishia asili ya Mungu, yanakuzalishia tabia ya Mungu, yanakuzalishia mamlaka ya Mungu, yanakuzalishia chuki. Kama Mungu anachukia dhambi na wewe utaichukia. Kama Mungu anapenda haki na wewe utaipenda. Si unanielewa ninachosema? Ukikuta kanisa aliombi hata kama lina kwaya, kwaya ya wamama, wamama wakati, wamama ambao wameachwa, wamama wenye waume, wamama wakuu, wamama wa nani, wamama wakubwa, kwaya zinakuwa nyingi mpaka nisikilize, waimbe kwaya zote. Kama hakuna maombi, kimbia pale, hakuna cha Mungu kilichozaliwa. Kanisa lolote lisilo na maombi hakuna cha Mungu kilichozaliwa. Kwa maana hiyo kuna kitu kinaitwa cosmos, ndicho tunachoshindana nacho. Yesu akasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa nini aliushinda ulimwengu? Kwa sababu alikuwa anaruhusu Roho wa Mungu amzalie cha kimungu ndani yake. Kwa leo ni mwana wa Mungu, kesho ni mwana wa Mungu, kesho kutwa bado ni mwana wa Mungu. Ameshikilia imani, maana huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, ile imani yetu. Katika Waibrania 5:7 anasema katika siku zake alimtolea Mungu ibada pamoja na kulia na dua na sala, akaweza kumlilia yule aliyeweza kumtoa katika mauti, kwa kuwa alikuwa mcha Mungu na Mungu akamsikia. Nisikilize, kwa nini alikuwa anaomba Yesu wakati ni Mwokozi? Kwa sababu maombi yanaachilia asili ya Mungu, maombi yanazaa kitu cha kimungu. Maombi hayakupi tu gari, hayakupi mume, hayakupi maisha. Maombi yanakufanya uwe wa kwenda mbinguni, maombi yanakufanya uwe mtakatifu, maombi yanakufanya uwe na sura ya Mungu, maombi yanakufanya uyatafute mapenzi ya Mungu. Maombi ndio yanatengeneza hamu ya kusoma Biblia, maombi ndio yanatengeneza hamu ya kwenda ibadani, maombi ndio yanatengeneza usilale usingizi ibadani. Maombi, prayer. Unapotaka uichange jamii ya walokole, waambie waombe, waambie waombe. That's why hakuna jambo gumu kanisani kama maombi. Ukikuta maombi, it's very difficult for someone to do it. Ni ngumu sana. Hata mtu awe mchungaji kama haombi, ujue, nisikilize, kinachobakiza Mungu sio cheo chako, kinachobakiza Mungu sio ubatizo wako, kinachobatiza Mungu sio vyeti vya kanisa unavyovifuta, kinachobakiza Mungu ni maombi ndani ya maisha yako. Huyo ndio Mungu atakayeendelea mpaka kufikisha uzima wa milele. Lakini ukiacha kuomba, wewe umeacha ushirika na Mungu na hakuna kinachozaliwa cha kimungu. Kumbuka, napoongelea kinachozaliwa, naongelea matokeo, naongelea sababu ya wewe kuwepo. Oh, unakuwa na sababu ya kuwepo duniani. Mungu ajute anasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, nami ndio napendezwa nao. Kwa nini anapendezwa nao? Angalia kwa nini alisema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Sehemu mojawapo aliyosema mwanangu mpendwa ni sehemu ambayo Yesu alikuwa anaomba mbingu zikafunguka. Ukisoma katika Luka 3:21 anasema Yesu alikuwa ametoka kwenye ubatizo akawa anaomba mbingu zikafunguka na wakasikia sauti, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na wakati anaomba sana mpaka nguo zimebadilika zikawa nyeupe, Elia na Musa wakaja pale, bado Mungu akarudia kwamba muangalie anachokifanya, hichi ndicho kinachonifanya nipendeze naye, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Hakuna mlokole ambaye jamii inatakiwa imsikie kama haombi. Wachawi hawataki kukusikia kama uombi. Watakusikiaje kama uombi? Biblia inasema msikieni yeye. Ndio maana hata bahari ilimsikia, wanafunzi wakaogopa wakasema inakuwaje mpaka bahari inatulia kwa kinywa chake? Msikieni yeye, utasema na vitu vitasikika. Nisikilize, Yona wakati akiwa kwenye nyangumi, akiwa kwenye tumbo la samaki, alipoomba samaki ilimsikia, ikaenda kumtapika pwani. Nisikilize, unaweza ukasema na Mungu, Mungu akasema na vitu hata ambavyo haviwezi kusikia vikasikia. Sikia, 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 sikia. Msikieni yeye anayeomba kwa jina la Yesu Kristo. Pokea roho ya maombi in the mighty name of Jesus Christ. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Lai. Sema fire. Kanisa lazima liwe moto maombi. Wewe unapata wapi akili ya kukataa maombi? Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Msijisumbue kwa neno lolote. Why? Why? Kwa sababu katika Yohana 5 anasema hivi, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Whatsoever, not whosoever. Whatsoever. Whatsoever, not whosoever. Manake kila kilichozaliwa na Mungu. Maombi yanazaa vitu, yanazaa mipango, yanazaa hali, yanazaa. Maombi yana uwezo wa kuzaa mazingira. Ndio maana mtu akiomba anazaa hekima ndani yake, hawezi akawa na babwaja. Ulimwona yule amesuka vibaya, ulimwona yule ana matege mawili, ulimwona yule sijui ulimwona mpendo anaongea utafikiri mtoto wa mtaani, mtoto wa Uswahilini anababwaja kama nani yule wa pwani. Nisikilize, ukizaa maombi hata lisali moja unasikia utulivu. Hata mtu akikusemesha umbea unakereka. Hizo habari ngoja kwanza bwana, usinihusishe. Kuna kitu kimezaliwa kinakataa umbea, kinakataa kutengeneza ufisadi, kinakataa kutengeneza tofauti katikati ya watu, kinakataa maombi. Mimi nimewaona watu warembo duniani ni wanaomba. Umewahi kumwona mwombaji, binti mwombaji? Urembo wake ni original, sio wa kwenda kumbaka, sio wa kwenda kumvunjia heshima uanze kumwambia sijui nakupenda, kumbe umpendi, umemtamani tu. Binti mwombaji akisimama, hata ukimsimamisha unaanza kusema nisamee, unajua nilikuwa sijui njia, kumbe umeona hii sura sio ya kusemeshwa ovyo. Afadhali nisingizie sijui njia hapa, hata kama mimi ni mwenyeji huko. Lakini leo nilikuwa natembea na mbele ya nabii wako. Ukimwona mrembo ni yule anayeomba, sura yake inavuta heshima, sura yake inavuta adabu, sura yake inavuta. Umenielewa ninachokisema? Sema power. Ni manini malasta mnayoweka? Na mimi nifuge malasta eti tuanze kufuga wote. Manini malasta mnayoweka mpaka mnachelewa maombi? Binti mjinga mpaka mapepo yanamshangaa kwamba sisi mapepo tuna ujinga wetu, lakini ujinga wa binti huu umetuzidi. Mjinga kiasi kwamba anaenda kujipamba halafu aombi. Ukimwangalia kwanza unaona roho ya kukataliwa ni kama amechukuliwa msukule. Na ndio hao watabishaji wanataka kila kitu kiende vizuri kimahusiano, hakiendi. Nisikilize, umewahi kumwona binti mrembo? Ni yule anayeomba. Kaulize mbingu, kama naongea uongo, uliza mbingu kwamba wewe Mungu umeumba sura za kila aina, warembo ni wapi? Atasema ni wanaonitafuta uso wangu. Wanaomtafuta uso ndio warembo, wale ndio wamepewa sura kweli, wanapewa sura juu ya sura. Mnanuna, hata unune ndio nimetumwa kwako, na ukisema happy birthday ndio, yani kuna mwanamke mrembo ni yule anayeomba, si aliyesuka wigi, si aliyetengeneza manani. Na ole wako kama umesuka wigi hujaomba siku nzima hii, utanieleza huo urembo ni wa pepo au ni wa nini? Ndio maana wengine, nisikilize, umenielewa ninachosema? Hawajui wanafanya kazi ya ibilisi pasipo kujua. Usipoomba utafikiri unafanya kitu cha kimungu, kumbe unafanya kitu cha adui. Unaweza ukawa unatoa, kumbe unatoa ili watu waone, kwa sababu hujaomba. Hautoi kwa sababu unaipenda kazi ya Mungu. Unaweza ukawa unamshauri mtu, kumbe unamshauri ili akuazime fedha fulani. Ule ushauri ni wa kishetani, hata kama unaonekana una maadili ni wa kishetani, maana haujatokana na maombi. Chochote unachokifanya ni kama chema. Anasema wema wenu usiwe machoni pa watu. Kwa nini? Unapoomba wema wako unakuwa machoni pa Mungu. Aidha mtu anaukubali au haukubali, lakini umetoka kwa Mungu, unamfaa huyo mtu. Aidha ataupokea au atautupa, unamfaa huyo mtu. Kwa nini? Umepita kwenye maombi. Yaani hata usipopiga makofi, mimi ni mtabishaji, nitautabisha moyo wako. Wiki hii hautalala vizuri kama uombi. Na ninaagiza wachawi nisikilize. Wachawi wanisikie wa mtaani kwako, maana unatokea mbali, wanisikie. Ole wako usipoomba. Watakuonyesha mpendo umeanguka. Watakuonyesha mpendo umeanguka mwezi huu wa 6. Watafunua uchi wako. Mungu si anakufunika funika kwa rehema. Mimi nasema Baba, kama alivyosema Paulo, tuwakabidhi kwanza kidogo kwa wachawi, waone ubaya wa kuwa mbali na wewe, maana wamelaniwa waendae mbali na maagizo yako.
Mpende Mungu, utakuwa salama. Sema amina. Kuna watu wanatoa macho, ni vizuri sasa hivi ukawa unaniloga, maana huu ndio muda mzuri wa kulogana. Na mimi nikuloge vizuri. Mabraka taala bless. Pona rabatosa. Shetani anataka kutengeneza kanisa lisiloomba hapa. Mimi nimesema sio kanisa langu. Elojem haitakuwa hivyo. Hata mfanyeje. Niletee urembo nitakuwekea pembeni, niletee maarifa, kibali chako sijui kipawa chako nitaweka pembeni. Mimi niko tayari nikutupe nje ya ukuta kama uombi. Niko tayari. Nikusanyie wazengo, waambie huyu nabii ndio wa kwanza. Nitasema ndio mimi wa kwanza. Umenielewa ninachosema? Hatuwezi kukaa na wapendwa. Mimi ana come against, anaenda kinyume. Leo hii wachungaji wengi wameua vipawa vya vijana kwa kukosa maombi. Wanafikiri wanasimamia misingi ya madhehebu yao, kumbe wako kinyume na mtiririko na nguvu za Roho Mtakatifu. Nisikilize, kanisa lazima lirudi kuomba. Kanisa lazima lirudi kuomba. Halina kitu cha kufanya chochote cha Mungu pasipo maombi. Hebu sema, sina chochote cha kufanya pasipo maombi. Sina chochote. Sema amen. Kuna mtu yuko na mimi upande wangu. Sasa siwezi kumwonea huruma shetani na kuonea huruma wewe. Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Ulimwengu ni nini? Sio ulimwengu huu kama dunia ya kwamba hiki ni Kishiri, hii ni Kisesa, hii huku ni Capri Point. Sikiliza, sio hivyo. Ulimwengu ni mfumo unaotawala. Kwa shetani anataka wanadamu wote wawe waongo. Ule mfumo hauwezi ukakwepa uongo pasipo maombi. Wanadamu wote anataka wawe na tamaa. Ukiona hata simu ya mwenzako maombi yanakatika, unakakumbuka kasimu kako kalivyo kadogo, tamaa. Kwa shetani anataka wanadamu wote wawe na tamaa. Lakini Biblia inaposema watakatifu, manake waliotengwa na mifumo ambayo wengine wanaishi. Ndio maana utakatifu. Leo tuna vibinti vya ajabu, vikianza kuhusiana na mtu, mtu anaanguka. Sikiliza. Sikiliza. Mimi nitavitundika. Nitavitundika hivyo vibinti. Visurubiwe sawa sawa. Huwezi ukahusiana na kijana anaharibu kazi ya Mungu. Who are you? Wewe ni agent, wewe ni kaburi lake. Mtu yeyote anayeomba chochote anachokifanya kinazaa kitu cha kimungu. Kama anafanya mahusiano yatazaa viwango vya utukufu zaidi. Kama anafanya huduma ya mafundisho yatazaa watoto wengi wenye maarifa ndani ya mwili wa Kristo. Kama anafanya utoaji, hata fedha zitaenda kununua generator, zitajenga na choo cha nje na cha kati. Nisikilize, chochote anachoifanya. Lakini lijitu lisiloomba, hata likitoa sadaka zingine zimetoka kwa uchafu, zinaenda kuharibu hata uchumi wa kanisa. Kwa nini? Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kama kitu hakijapita kwenye maombi, hakiwezi kikawa kimezaliwa na Mungu. Tendo lolote unalolifanya lisilotokana na maombi. Ndio maana anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Msijisumbue kwa neno lolote. Sema Yesu nisaidie. Sema amina. Huwezi ukaushinda ulimwengu. Shetani anataka ukirogwa upate walichokuloga, maana yake kuongea kwamba watoto wake watakuwa wamekufa. Binti mmoja aliniambia mtoto wa tatu sasa anamzaa anakufa. Nikamwambia njoo uombewe. Ah, mume wangu ni wa makanisa ya kiroho yanayokataa manabii, wanasema tusiombewe huko. Nikasema kwa utataka mtoto wangu aendelee kufa? Ninaomba tu mnichukulie mniombee kwa mbali. Nikasema hakuna maombi ya mbali. Haya ni maombi ya karibu, inatakiwa deliverance. Hapa inatakiwa ukombozi uje karibu. Ah, unajua mnichukulie tu, ila nawaelezea hali, ninachanganyikiwa, mambo yamekuwa zaidi ya uwezo wangu. Sikiliza, hata mambo yawe zaidi ya uwezo wako, unachohitaji usijisumbue kwa neno lolote. Hata kama uko kwenye hali ngumu, uko kwenye dhoruba ngumu, anasema pray, omba. Omba, hujui Mungu atatokezeje msaada, ila wewe omba.
Pray. Binti mpaka mtoto wa tatu anafariki ndio ananiambia, yani ningesikiliza ningekuja sasa huyu ni mtoto wa tatu, ninazaa tu hata sivarishi pampasi, nikizaa tu wamekufa. Nikamwambia na wanne atakufa usipotafuta maombi. Wewe unajishughulisha kuambia watu habari zako mbaya baada ya kujishughulisha kuomba. Ulimwengu hauna huruma. Tuko kwenye jamii inayochanganya habari. Nilikuwa na study, Mungu ananifundisha kuhusu Freemason na Illuminati, jinsi wanavyofanya. Ndio vijana walivyo leo hapa, ndio vijana walivyo ndani ya kanisa, kwamba you have to live not in a complete truth, not in the fullness of his truth, but you have to live partially, half, uishi nusu nusu. Ndicho kinachoendelea, kwamba uamini ukiimba umemtumikia Mungu, kwa ukataa maombi. Kwa mwimbaji anakataa maombi. Uamini ukishuti kama anavyoshuti yule umemtumikia Mungu. Kwa ikija maombi, kama kuna zamu za maombi kimbia, waambie mimi utumishi wangu ni kushuti. Umenielewa ninachosema? Ukipokea vitu vya upako kimbia, usiombe. Kanisa hilo mimi silitaki. Kanisa linaloamini tu tofauti na neno la Mungu, hilo kanisa litakiwe. Na nitakuwa mkorofi kwa hilo kanisa. Uwe na kipawa, uwe mhubiri, uwe na chochote kile, hufai pasipo maombi. You are nothing. Wewe ukamzidi Yesu wewe. Leo hii tuna vipendwa vina kiburi, ni kama viko juu ya Yesu. Yesu aliyekuwa na nguvu anatembea juu ya maji, bado alikuwa anaomba. Hata siku ambayo hakuwa na mkutano Getsemane, aliomba mpaka jasho imekuwa kama damu. Wewe useme naweza nikaomba, nina neema, nikiomba tu kidogo naendelea. Uendelei, unaendelea kusali, ila unayesali hayuko na wewe. Unaweza kuwa unaendelea kanisani, ila Mungu wa kanisani hayuko na wewe. How come wewe ni mpendwa, una imani ya kutoendelea kuomba? Wengine wanajiumiza kiasi cha kukosa chakula, wewe unaendelea kula, unaendelea kula, unaendelea kula. How come? Eti kwa sababu uliwahi mtabiria mtu, eti kwa sababu uliwahi toa sadaka kubwa usiombe. Who are you? Kama mwokozi wako unayesema Yesu ni Bwana aliomba mpaka siku anayokufa, aliomba mpaka msalabani, mpaka nakata roho, akasema Baba usiniache, wasihesabiwa, achia hawa. Aliendelea kuomba mpaka nakata roho, akasema imekwisha. How come leo tuwe na society, either wewe ni agent, wewe sio mtu wa Mungu. You are not a man of God. You are not a woman of God. You are not. You are not. You are not. Kama unakataa maombi, you are not. Wewe sio Mungu. Hakuna anayeweza kuishinda dhambi kwa kuikataa. Hata ukijinyima leo utaifanya kesho. Pasipo maombi hakuna anayeingilia kati. Maana ya kuomba manake Mungu, ulimwengu wangu ulionikabidhi siwezi. Ulisema na tumbe mtu kwa mfano wetu wakatawale, siwezi kujitawala, nipe roho wako anitawale. Ndio maana ya maombi. Maana yake ingiza asili yako, ingiza tabia yako, ingiza e Bwana, mimi hii vita sio ya kwangu. Kama anavyosema vita hii sio ya kwenu, ni ya kwangu. Unamwambia Baba, vita hii sio ya kwangu. Unasema hivi, njia nimekuja sijui, hata wazazi hawajui, hawakujua hata Daudi atakuwa mfalme, hawakujua Yusufu atakuwa waziri, na mimi sijui njia. Wewe Yesu, kupitia maombi uwe njia, njia ya ujana wangu, njia ya utumishi wangu. Maombi ni kukubali nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, na ndio hekima, maana hukujiumba wewe wala hukujiweka wewe, amekuweka Mungu. Lazima ukubali mapenzi ya Mungu kwenye kizazi chako. Pokea neema ya kuongozwa na maombi katika maisha yako, jina la Yesu Kristo na hai. Amen. Prayer. Niliwaona mabinti, hata wengine siwezi kuambia, wengine wamehama, walikusanyika siku moja, wanasema tumfanye asiombe. Huyu nabii akiongea ni kama tunateketea. Kabla hajaanza kuomba tu wenye shida. Na mabinti walikuwa sita, Mungu ananifunulia ni mabinti wa kanisani. Nikasema maana yake hao ni maagenti. Kwa huu uzito unaopata kwenye maombi ni wao. Hii hali ya kukata tamaa, kama ninaomba ni kama naona vitu havitatokea, ni wao. Wachawi watakutumia kila namna, iwe ni message, iwe ni mtazamo, iwe ni msimamo fulani utakaokataa maombi. Kwa namna yoyote watakuzuia usiombe. Maana wanajua ukiomba unaingiza ulimwengu wa Mungu kwenye maisha yako. Unazaa kitu cha kimungu kwenye maisha yako. Prayer.
Umeona kama wale wameuana Saidi na nani, wamepigana risasi. Kama tungewaita wenye maombi, haina haja ya kupigana risasi. Hata wanawake mnaochunga waume zenu ni wajinga tu, ni ujinga wa hali ya juu. Acha maombi ya mchunge. Umenielewa ninachosema? Sema amina. Sema prayer. Mwanamke mmoja mwombaji alikuwa Arusha, aliibiwa begi. Wakati yuko stendi ameenda kununua kitu akaacha begi. Anamuona yule aliyeiba anakatiza. Akamwambia Mungu, nimekuwa nikiomba siku zote, naomba huyo mtu ajue ya kwamba kuna mwombaji. Akasema mahali alipo asimame. Akaenda kwenye kona ile, akakuta mtu ameganda na begi hivi, amekamata na nguvu za Mungu. Nasema maombi, anasema msijisumbue, hata kama uamini, mimi ni mkorofi nitakufanya uamini tu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Dumuni katika maombi, mkisali na kuomba. Anasema tena imewapasa kuomba siku zote, wala wasikate tamaa. Hamna haja ya kukata tamaa. Eti mpenda, nimekata tamaa, sitaonekana kanisani. Uombi. Majaribu yamenizidi. Hayakuzidi, ni kwa sababu uombi. Maombi ni mazuri, hata mtu akikosea kama Petro alivyokosea kuona mashaka wakati anatembea na Yesu, alipoomba, Baba ninazama, Yesu ninazama, maombi yalimnyanyua tena. Yesu akamchukua akamnyanyua tena. Nisikilize, hata kama ulikuwa unazama kiuchumi, unazama kimahusiano, unazama umekata tamaa, utakapoomba utaona Mungu anafanya jambo jipya. Na hii ni wiki ya nguvu mpya. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Nilijua utatoa sadaka. Mnatoaga sadaka tu nikiongea uchumi. Hii ndio ungeitolea sadaka kwamba napanda niwe na maisha ya maombi. Huu lokole huu wa kuimba, wa kuhubiri, wa kutoa pasipo maombi, tunapanda kitu gani ndani ya madhabahu ya Mungu? Sisi ni wapendwa namna gani? Nilikuwa naona uamsho mkubwa kama alivyokuwa naomba kiongozi wangu hapa. Uamsho mkubwa, mbingu zilikuwa zinashuka na nchi inatetemeka kama anavyosema katika Yoeli 2:2, anasema hao ni wakuu tena wana nguvu, mfano wao haukuwepo. Unapopokea nguvu ya Mungu kuna kitu kinafanyika. Nguvu ya Mungu kupitia maombi kuna kitu kinafanyika ambacho hakitakuwa na mfano. Kwa mfano, nguvu za maombi ya Danieli zilimfanya apate historia ambayo mwingine hana tena. Alipata historia ya kukamata vinywa vya simba. Maombi ya Shadrach na Meshaki yalileta historia nyingine ambayo mtu kwenye moto aliweza kushindwa kuteketea, hata nguo hazikuwa na harufu ya moto kwa sababu ya maombi aliyokuwa naomba. Oh, nisikilize, lipo sata asakosata bando raboshita asakose ende bentata. Maombi yalimpa Elia sura nyingine ya nchi, kwamba mtu mmoja alisimamisha mvua siku 360, siku 360 akasimamisha mvua miaka mitatu. Mtu mmoja. Mama mmoja alikuwa anaomba sana Kameruni, alifunga miezi 6. Paka unajua ofisi za shetani ziko India, ziko Nigeria, ziko huku South, kubwa ziko Uingereza. Kuna basement moja kubwa sana. Akatoka Lucifer Uingereza akasema, ninapata ripoti kuna mwanamke mmoja Kameruni ananisumbua. Ameudhibiti mji wote. Pombe haziuzwi vizuri, madangulo watu hawachukuliwi. Usione watu malaya wanachukuliwa ni kwa sababu hakuna maombi vizuri. Usione baa zinaendelea ni kwa sababu watu wanashambulia makanisa ni mengi, wakati baa zinaendelea ni kwa sababu watu hawaombi vizuri. Akaja yule Lucifer akamkuta yule mwanamke Kameruni katika mji mkule, akaja kama mpenzi wake wa zamani, akamwambia nataka turudiane mahusiano. Yule binti akasema ngoja nijioje. Akashangaa macho ya Lucifer hayo, kumbe hakutakiwa kurudi nyuma. Kinapozaliwa kitu cha kimungu usirudi nyuma. Alipozaliwa Yesu nilikwambia kwamba, akawaambia kwamba wasimrudie tena Herode. Herode ni mtawala. Chochote kinachokutawala kinyume na utawala wa Mungu hautakiwi ukirudie tena. Na ili usikirudie lazima uwe mwombaji. Sijui unanielewa ninachokisema. Sema Yesu nisaidie. Nyosha mkono.